Inakuwaje? Hii ni Mtaa kwa Mtaa kama kawa. Leo siku nyingine ambapo tumeamua kufika kwenye mitaa ya matajiri, mitaa ya wadosi, ili tuweze kupiga stori na mmoja wa wasanii wa muziki wa Nzele. Ndio tumefika maeneo yake ili uweze kuyasikia mengi ambao umekuwa ukijiuliza, yepi ambao anayafanya mwaka ni mpya huu, yapi ambao unafaa kuyajua. Tunakwambiaje? Kupitia FixTV Mtaa kwa Mtaa exclusive unazipata stori zote ambazo umetamani kuzisikia kutoka kwake. Wewe nifuate ukayajue mengi tu. Mambo vipi? Hii ni time nyingine, mimi naitwa Dullawaghetto, Mtaa kwa Mtaa exclusive. Kama kawaida kupitia FixTV tunapiga story mitaani kuhakikisha kwamba tunawaangazia wale ma celebrities ambao unafaa kuyasikia yao mengi ili uweze kujua mambo jinsi yanavyokwenda. Na leo ni fursa nyingine adimu ambapo tumeweza kupata nafasi ya kupiga story na Ricky Masapata, RICKY MELODIES, CEO wa Mijikenda Band, mzee wa Napola Nawe, mzee wa Nahenzwa. Tuko naye, inakuwaje bro?
Fuli inakuwaje?
Mimi niko poa, mambo yanasemaje?
Mungu ni mwema kabisa.
2023 tumeingia mwaka wa neema kwako ama vipi huu?
Ndio. Neema na baraka tele sana sana.
2022 ilikuwaje upande wako?
Kwanza kama kuna miaka ambayo naishukuru hiyo 2022 kwangu ndio mwaka wa neema, mwaka mkubwa sana kwa sababu katika miaka yote ambayo nimefanya music ni 2022 ndio nilinunua sound yangu complete.
Ndio. Rasmi.
Yes. Yaani sikuwa na sound, unajua miaka yote nile kudoea doea nini ma sound, lakini sasa mwaka jana ndio mimi nimenunua sound.
Aha.
Kwa hiyo yani da, hiyo mwaka mkubwa sana.
Lakini mwaka jana si ulikuwa mwaka wa corona, ulikuwa mwaka wa siasa, show hazikuwa nyingi, mapato yalitoka wapi?
Mungu akitaka kukupa bwana atafute sababu. Mungu alinibariki akafungua milango, basi mimi nikafanya.
Aha. Okay.
Yeah.
RICKY MELODIES ni mmoja wa wasanii ambao wanapokea pesa nzuri kwenye site za kusikiliza na kuuza mziki.
Kweli.
Kwenye listi ya wasanii wa Bango inasemekana hata uwezekano upo Ricky awe anaongoza. Pesa ya chini ambayo ushawaipiga na pesa ya juu ambayo ushawaipiga ni kama ngapi? Ile ya chini kabisa yani.
Pesa ya chini. Sasa shida ni moja. Sianzi kulipwa leo, nimelipwa muda kidogo.
Okay.
Wakati Ricky akiwa bado mdogo anakuwa. Sasa unajua pesa ilikuwa ni kidogo kulingana na namba, kwa sababu jina likikua namba inakuwa.
Sure. Sure.
So kwa ule wakati namba ilikuwa chini kidogo, so mapato pia ilikuwa chini, lakini yamekuwa maradufu.
Okay.
Yaani saa hizi kwa malipo ya mara moja hivi naweza nikalipa mahari na nikasimamia harusi.
Na huwa inachukua muda gani mpaka upokee hizi pesa?
Sasa kila mtandao unalipa kivyake.
Okay.
Mimi nitakwambia tu labda mmoja ama miwili, lakini mmoja tuzungumzie kuhusu mmoja kwa sababu ya usalama wangu binafsi.
Aha.
Kama Mdundo inalipa mara mbili kwa mwaka, ambaye inalipa mwezi wa kwanza na mwezi wa saba.
Aha. Ndio. Okay.
Umeona?
So sasa tuseme tayari Ricky mwezi uliopita alikuwa vizuri.
Nilikuwa vizuri vizuri sana.
Okay. Kuna wasanii ambao hawaamini kwenye mitandao.
Naweza kuonyesha namba ukaona.
Kabla hujatuonyesha namba, hawa wasanii ambao hawaamini kwenye mitandao ya kusikiliza na kuuza mziki, wewe unawaambiaje?
Wanapoteza kwa sababu ile pale ni pesa ya ziada.
Okay.
Umeona? Mbali na mauzo ya kuuza labda kanda ama mauzo ya labda performances na mambo mengine, labda kama mtu amebahatika kupata endorsement pale kwenye mtandao, yale ni malipo ya ziada ambayo ukiyakosa umeyakosa tu, na ukiyapata umeyapata, kwa sababu hata huwa hung'ang'ani kusukuma wala ni kama kazi nzuri ni nzuri inaenda na malipo yanakuja.
Ndio. Okay. Aha. Kuna kitu nilitaka tuzungumzie kuhusiana na mitandao ya kijamii kwa sababu nimecheki post yako ya mwisho kwenye Facebook. Ilikuwa ni tarehe 25 Disemba. Nadhani ulikuwa na show.
Ndio.
Mtandao gani ambao unapenda kuutumia?
Kwa sasa hivi nafikiri TikTok imetake over. Nafikiri si hapa tu, dunia nzima.
Okay.
TikTok iko vizuri. Sasa unajua watu wanakimbilia hizo sehemu kwa sababu ya mambo fulani. Kibiashara kama mimi.
Aha.
Japo mimi si mtu sana wa mitandao sana, lakini kibiashara TikTok sana.
Ndio. Okay. Tuzungumzie kuhusiana na Ricky kuhamahama bendi kwa sababu kati ya wasanii wa bendi ambao wamecheza bendi nyingi, Ricky Melody anaweza kuwa ni mmoja wale wasanii.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunajua wazi uko Mijikenda Band.
Ndio.
Hii Mijikenda Band ni wewe ndio unaisimamia ama bado kuna mtu anakusimamia kazi zako?
Kusema kweli mimi Mijikenda Band ni bandi ya kwangu. Bandi ya kwangu na mimi ndio kila kitu.
Ndio.
Sio kila kitu kwamba napiga vyombo ama vyombo vyote nacheza mimi, hapana. Niko na timu ambayo iko vizuri.
Okay.
In fact na ndio the best team kwa sasa hivi, lakini mimi ndio mwenyewe.
Okay.
Ni bendi yangu, nafikiri umenielewa.
Hiyo yote ni kwa sababu ya pesa za mwaka jana.
Mbali na kupiga bendi nyingi, okay, zipo sababu. Zipo sababu, nitakwambia labda kitu kimoja.
Aha.
Kwa nini nilihama bendi? Okay, before hata niingie muziki wa Bongo Nzele, nilicheza band tofauti kwa sababu mimi nilianza kupiga kama gospel artist, nilianza kupiga band za gospel.
Ndio.
So nikapiga gospel, nikapiga marumba na wakongole, lakini kupiga bendi za bango nimepiga band mbili peke yake.
Okay. So hiyo time ya kuhamahama ilikuwa ni sababu ya malipo ama ni sababu ya kutafuta ujuzi?
Hata sema lipo kwa sababu kama Ricky, nikiwa Ricky mimi ndio nilikuwa brand katika hizo bendi zote ambazo nimecheza.
Okay. So bendi zilikuwa ndogo kushinda Ricky.
Yes.
Yaani Ricky alikuwa mkubwa kushinda bendi ambazo wanazifanyia kazi.
Yeah.
Anaitwa Ricky Melodies, ni kupitia YouTube channel ya FixTV. Unazipata story zote live. Mimi naitwa Dullawaghetto, ni mastori ya mtaani na ni kwa mtaa kwa mtaa ili tuweze kuziangazia. Albamu imetoka tarehe 27, ndio ilitangazwa rasmi kwamba Ricky alikuwa anatoa albamu mpya. Mara yako ya mwisho kutoa albamu ilikuwa lini?
Actually hiyo ndio albamu yangu ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Na nina sababu maalum. Tulikuwa na ile kasumba kwamba albamu alikuwa hazilipi.
Sure.
Nafikiri labda album ziliacha kulipa kuanzia labda miaka ya 90 huko, wanasema late 90s, wale wazee wa rumba walikuwa wananunua kanda hizo.
Aha. Ndio, ndio.
Lakini mimi nilikuwa natoa tu nyimbo, nikatoa nyimbo, nikatoa nyimbo. Mimi nilikuwa ni mtu wa masingle yani. Lakini ikafika hatua nikaona haipo sababu ya kutoa albamu kwa sababu soko limeshakuwa. Soko limeshakuwa, so naweza katoa kitu na kitu kikauza, na nikatoa albamu na naona inakimbia vizuri, iko poa.
Hii albamu ina ngoma ngapi? Kwa sababu kwanza tumejaribu kuiangalia kwenye mtandao wa YouTube hatujaipata.
Actually sijaweka YouTube na sababu zangu. Nakumbuka. Okay, YouTube channel yangu haina video yote official.
Zote ni audio zenye ziko pale.
Zote ni audio ziko pale. Sasa ikafikia hatua baadhi ya mashabiki wakawa wameniomba sana kwa njia ya upole, mpaka wengine wakawa wakali kwamba da, raundi hii bwana Ricky, ukiweka kitu YouTube kiwe video. Umeona?
Ndio.
Ndio maana haiko YouTube kwa sababu inatengenezewa videos. Lakini albamu yangu iko na nyimbo 32.
Hii yenye imetoka tarehe 27.
Hii ambayo imetoka tarehe, okay, ilitangazwa tarehe 27 lakini ilitoka official tarehe 29.
Aha. 29.
Iko na 32 songs.
Solo ama kuna makolabo pia yenye umefanya?
Collab ni kama tatu ama kama zimezidi ni 4.
Tatu.
Umeona, kwa sababu kuna collab pale ya Simba Zee, kuna collab ya actually collab ni tatu. Yeah. Collab ni tatu katika hizo nyimbo, hizo tracks zote 32.
Okay.
Yeah.
Mbali na Simba Zee, yuko msanii yote wa Bango ambaye pengine umemshirikisha?
Msanii wa Bango hapana. Labda yupo, labda hayupo, kwa sababu kuna track moja hapo niliimba na madada wawili, Winnie na Tamara. Ni waimbaji wazuri lakini hawaimbi bango.
Okay.
So kwa hapo waliimba bango kwa sababu mimi nilitaka waimbe, ni wazuri kuimba, ni waimbaji wazuri. Sasa mimi niliwaingiza kwenye bango nikaimba nao, lakini si waimbaji wa.
Sio waimbaji wa Bango.
So album yote ni kichwa hiki cha mzee mwenyewe.
Okay. Utayarishaji bado ni wako, maproducer gani pengine walihusika
Ukizingatia ni kwamba mimi ndio the best producer wa huu muziki, ilibidi tu nikalie mwenyewe.
wa muziki wa Bango?
Wanajua hata maproducer ukiwauliza, labda atakataa kwa sababu si ni biashara, lakini moyoni anajua kwamba Ricky ndio.
Ndio. Aha. Ndio.
Wewe sikiza production zote za huu muziki wa Bango Nzele, ukija kanyaga kwa Ricky utasikia kwamba Ricky ametoa production.
Inatoka tofauti.
Yes.
Si maneno yangu, ni maneno ya Ricky Melodies.
Ukweli si maneno ya Ricky, ni maneno ya ukweli.
Sasa penye hizi ngoma hazipatikani YouTube, tunazipata wapi? Album ya ngoma 30 lazima itakuwa ni nyimbo nzuri, kwa sababu tukiangalia moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na imekuwa tunaweza tukasema ni moja ya nyimbo ya taifa, yani kwa jinsi inavyopendwa na Henzwa.
Taka vikali. Ndio.
Kuna watu wana hamu ya kusikiliza hii album ya hizi ngoma 30 ili waweze je kuona Alipoachia Ricky kwenye Nahenzwa na kwenye hizi ngoma 30, je, amepanda ama ameshuka? Tunazisikiliza tukiwa wapi?
Ngoma zinapatikana mitandao yote isipokuwa YouTube peke yake. Ngoma ziko Mdundo, ziko Spotify, ziko Boomplay, ziko kila mahali isipokuwa YouTube tu, kwa sababu sasa tunasubiri video.
Okay. YouTube.
Lakini sitawadanganya, sisi toa video za video 30.
Lakini tukizungumzia video, kuna video ushawaifanya ama hujafanya video yote?
Naam. Gani? Sijaifanya video yote.
Okay. Kuna teaser fulani yenye ambayo tuliona YouTube, sijui ni ya Huduma Namba ama chocolate.
Yeah, Huduma Namba ili ni teaser. Ni teaser na actually haikuisha na ikaenda, kwa sababu sasa nyimbo ni nyingi, kila kukicha nyimbo zinatoka. Sasa kila siku idea ni hii, ni hii, ni hii, ni hii.
Okay.
Sasa ile ni teaser, niliweka ikiwa teaser na ikaishia teaser.
Na hukuachilia.
Sikuachilia, lakini kwa bahati nzuri mziki wetu unadumu. Mziki wetu ni mziki pendwa, unadumu, unafanya vizuri.
Ndio.
Hiyo ni kumaanisha anytime naweza fanya video, hata kesho asubuhi naweza amka nikapiga video. Yeah.
So kinachokwamisha wewe usifanye video pengine ni hali ya uchumi ama ni strategy yako tu umejipanga kwamba acha mimi nifanye hivi. Muziki unatembea bila video.
Hiyo nataka nikujibu kiukweli ama nataka nikujibu kisanii?
Kiukweli itakuwa vizuri na pia kisanii itakuwa vizuri zaidi.
Kiukweli tuanze na hapo. So ulipoanzia hapo. Kiukweli ni kwamba YouTube hailipi kivile upande wa hii miziki yetu.
Ndio.
Haikuwa inalipa kivile. Mimi niko after pesa. Umeona?
Kibiashara zaidi.
Mimi niko kibiashara after money. Sasa mahali kama hapa, ona, sitakudanganya.
Ndio.
Sasa labda kama tungepata shahidi angetusaidia. Unakuta unapiga video
Kabisa.
ya 50,000, 60,000, 70,000 mpaka laki. Umeona? Alafu unalipwa 3,000, 4,000.
Baada ya muda.
Na hiyo ni kuchezea pesa. Hiyo ni kuonyesha hata labda hata ningeenda kucheza merry go round wa.
Ingezaa.
Sasa YouTube inalipa pole pole, inalipa pole pole, na mambo mengi wanalipa pole pole, wanalipa pole pole. Wanalipa kidogo kidogo.
Okay.
Na hata wewe ukiinterview msanii yeyote wa Bango ama wa Nzele ama wa Bango Nzele akakwambia kwamba YouTube inamlipa, anakunafikia.
Ndio.
Ni muongo. YouTube hailipi vizuri sana. Inalipa vizuri lakini inategemea na namba.
Okay.
Alafu pia YouTube ina shida kwamba hailipi ati na viewers, hata kama una viewers wangapi ndio unalipwa. Hapana, inalipa na zile commercials zile ama zinaitwaje, adverts, zile adverts zile.
Hizo advert zenye zinapita.
Sasa kadri mtu anavyoangalia ile advert ndio wewe unalipwa.
Okay.
Na sisi mostly ile advert ikicheza tuna skip.
Msanii anakosa mapato.
Maana kosa mapato. Sasa unakuta mtu namba ni kubwa, mapato ni kidogo.
Okay.
YouTube hailipi vizuri kwa wasanii wa Bango. Yeyote ambaye ametoa video aikwambia analipwa ni muongo, halipwi.
Okay.
Kama analipwa akuonyesha. Mimi ukitaka nikuonyeshe venye analipwa naweza kuonyesha. Sasa hivi.
Inaweza kuwa vizuri pia ndo wanaotutizama wajue wazi kwamba tunaongea kina ukweli zaidi.
Nikuonyeshe namba.
Inakuwa poa.
Nikuonyeshe namba. Nikuonyeshe namba.
Anasema ndo msanii anayelipwa zaidi kwenye mziki wa Bango sana. Tuonyesha namba hapa ili tuweze kuthibitishiwa ukweli kutoka kwa Ricky Melodies. Hii ni FixTV kama kawa. Ukisubscribe inakuwa vizuri, tunakuwa wengi, zinapotoka tunazitizama, familia inakuwa kubwa, ambapo inakuwa ni moja ya kitu kizuri. Oh, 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 oh.
Hiyo ni namba ya Januari.
Hii ni Januari peke yake. Hii
Hii ni namba ambayo iliingia Januari.
namba ya Januari. Hii naona tukiionyesha tutakuwa tuna tatizo usalama wake.
Nahitaji ulinzi. Nahitaji ulinzi.
Hiyo itabidi tu ikae. Mbali na muziki tunafahamu kwamba pia Ricky Melodies ni producer.
Yeah.
Pengine unaweza ukatuambia ni project gani kubwa ambayo umeshawahi husika?
Projects ni nyingi ambazo nimehusika ambazo zinatia kipato, ila ile kubwa
Ndio. Ndio.
zaidi nimeshawahi kufanya kazi na nafanya kazi kwa mkataba na an international life coach ambaye pia ni psychologist. Nafikiri umenielewa kwa sababu shule tulienda wote.
Ndio. Sure, sure.
Ambaye mostly huwa ana record meditations. Sasa mimi hapa ndio the official producer na music creator ambaye sasa mimi ndio na rekodi meditation zake zote ambazo clients wake anawauzia ama wanazihitaji, na mimi ndio niko behind hiyo music yote, either kucheza instruments hiyo ambayo ndio huwa tunaweka kama background music, na vocal zote ambazo zitalia pale ndani na sound effects zote ambazo zitahitajika.
Okay. Okay.
So katika hiyo kutengeneza mpaka kutoa, mimi ndio nahusika.
Anaitwa nani pengine?
Anaitwa Michelle Richmond.
Michelle Richmond. Huwa unasafiri kwenda nje kufanya hizo kazi ama yeye ndo anasafiri kuja Kenya?
Yes, Michelle Richmond. Yeye anasafiri kuja Kenya kwa sababu alitaka sana kama tuweza safiri naye tufanye naye kazi, lakini sasa mwisho wa siku unajua mimi ni performer pia, nahitaji kufanya mziki wangu kama unavyojua kwamba niko na band ambayo ndio Mijikenda Band, na sasa kidogo inakuwa na ugumu kusafiri kwenda naye, ili anytime akitaka kurekodi hiyo naweza rekodi naye popote, kwa sababu nimefanya bookings za harusi, lazima nifanye events za wenyewe pia.
Ndio. Okay.
Yes, lakini hiyo ndio I mean project kubwa kabisa ambayo na deal nayo na inalipa vizuri vizuri sana, inalipa vizuri sana.
Ukimwona Ricky ateseki ujue na mambo mengi ambayo anayafanya anamtilia kipato kwenye masuala na production yuko tena anafanya na moja ya shirika kubwa kabisa la kimataifa.
Siwezi teseka, miaka ya kuteseka iliisha. Vizuri kabisa.
Hiyo ni moja ya kitu kizuri kabisa. Na mbali na huyo, hawa wasanii wakubwa ambao ushafanya nao kazi.
Wasanii wakubwa ambao nimefanya nao kazi ni wengi, ila sasa kuna kitu kimoja katika mkataba huwa watu wengi hawapendi kutajwa, kwa sababu ukishamtaja mtu inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu kama sisi tunaamini kwamba project ikijulikana ni yako, na kwa mfano kama imeshakuwa kubwa ikijulikana ni yako, unapata ile credit ama zile credits ambazo mtu anapata, huyu atakaziwe zake moja kwa moja.
Okay.
Sasa watu wakishajua kwamba pia kuna mtu behind labda hiyo composition ama nini, watu wengi huwa hawapendi. Hata nitakwambia kuna project kubwa sana katika muziki wa Bangonzele, mimi nimehusika 100%. Yaani mimi nimefanyia kila kitu, composition mpaka production, mpaka nimefanya mixing and mastering, kila kitu.
Kuanzia uandishi kila
Lakini sasa unakuta mtu anakuomba na anakubeg kabisa kwamba please usiweke logo, usiweke, kwa sababu ukishaweka logo watu watajua kwamba umehusika, na mimi nataka credit yote nipate mimi.
ushafinika. Okay.
So tunaelewana, mimi nilipe, ukishanilipa sasa tushamalizana.
Sure.
Lakini sasa wao kwa wao nitabana majina, kwa sababu sasa unajua once mshamtaja na mtu alikwambia kabisa usinitaje mahali popote, tusitajiane, yani as long as kazi imeenda tumelipana full. So projects ni nyingi, tofauti na kwamba kwa hii moja ambayo nimekuambia ni kwa sababu, ama nimekutajia pia jina ni kwa sababu ni kubwa zaidi ya zote, na pia very soon kuna program ambayo tuseme kitu kama kwa kipindi cha kama labda siku 30, kuna program ambayo itakuwa sasa inafuatia kila wakati, itakuwa sasa ni kama ni series inaendelea ikiendelea, ambayo sasa itakuwa bado ni ule mwendelezo wa ule ukubwa wa hiyo project.
Okay. Okay.
Yeah.
Itakuwa inafanyika Kenya, Afrika ama pengine?
Itakuwa inafanyika ulimwengu wote, lakini mimi nafanyia Kenya.
Okay.
Mimi nitakuwa nafanyia Kenya kila kitu mpaka nikishaivisha ile project ikishaiva, sasa inaenda inauzwa ulimwengu mzima.
Okay.
Yes.
Ukitaka kuwa kwanza kuyafuatilia yote ambayo Mr. Ricky Masapata anayazungumzia, hakikisha kwamba unazidi kuganda kwenye mitandao yake ya kijamii ili uweze kujua hiyo project inatoka lini na vipi wewe unaitazama itakunufaisha na kukufaidisha. Lakini pia usichoke kutembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia Fix Media, FixTV ili uwe wa kwanza kuyasikia haya yote. Hii ni Mtaa kwa Mtaa exclusive pande za Bofa, mitaa ya Wadosi. Na tulikuwa tunapiga story na Ricky Melodies. Natumai utakuwa umeyasikia mengi kutoka kwake. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unaifuata mitandao yake ya kijamii ili tuweze kuisupport ile album ambayo imetoka, album ya nyimbo 30. Na mimi najua wazi kwamba tukafanya research ya kutembea na kuuliza watu kati ya ngoma za Ricky mbaya ni gani.
Na mbili.
Ni ngumu kupata ngoma mbaya. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa wewe hapo nje unatutizama uweze kufuatilia album ya hizi nyimbo 30 ili uweze kusikia utamu wa muziki wa Nzele. Kwenye mitandao ya kijamii pengine watu wakitaka kukufuata na kufuata vipi?
Ricky Melodies kila mahali. Ricky Melodies kila mahali.
Instagram, Twitter, kila mahali.
Kila mahali Ricky Melodies.
Okay.
Isipokuwa tu lakini pale hapana mshahara pale. Facebook unaitwa Ricky Makapela Madiba. Hapo peke yake, lakini kule kwenye mishahara kote ni Ricky Melodies hapa.
Tukiwa tunamalizia ni fresh pia tupate acapella. Unajua tumekuja hapa tukaona gita na tunajua wazi Ricky ni mmoja wa watu ambao wakikuanzishia mambo ya live wanakisha wanafanya kitu kizuri zaidi.
Mimi nina nyimbo Nyingi ambazo zimefanya vizuri sana, ambazo watu wengi wangetegemea labda nitaimba, lakini mimi nitaimba nyimbo moja ya zamani kidogo kwa sababu huwa naipenda. Mimi binafsi naipenda.
Hiyo sasa ni yenye umependekeza. Na mimi nataka nipendekeze.
Na naipenda sana.
Kwa hizi nyimbo 30, ile ambayo naipenda sana kwa hii album, ambayo wewe mwenyewe unaamini wazi huko nje inasumbua, naomba pia tupigie na hiyo.
Okay.
Moja tu yani.
Ha, sawa sawa. So tutaanza na yangu.
Tuanze na shida, alafu tumalizie na yangu.
Okay. Kuzikiziane mimi nawe, sina mwingine zawe, hatima yako ni ya dede, oh baby. Nauriraho nipongoze, nikunyamaze msena, kanoza machozi na yemboze, nikwambire, inde uvine wira dede, wira wewe wa bangonzele, utalane kishani kwambe zegede. Zegede, aha zegede, inde uvine wira dede, wira wewe wa bangonzele, utolane kishani kwambe zegede. Zegede, aha zegede, ah, ah, eh. Napambaniwe baby, unifae ye, kana mwingine we, Jody, napambaniwe baby, unifae ye, kana mwingine we, Jody, naomba chondo nidekea benyu banding mariki mwingizwa vizunga na vizuchi momo ela chombola pamba muche muwenzawe niwe you so beautiful, ah Jediwe muchango you are so beautiful hangu nikuhale dede umuzo kwenda, ah Jediwe muchangu you are so beautiful angu nikuhale dede umuzo kwenda.
Hey. Hiyo sasa ilikuwa yako.
Yep.
Nataka sasa tupige ile moja kwenye album ambayo unaipenda na unaifeel.
Naipenda. So ngoma yangu ambayo hata si ninaipenda mimi peke yangu, ngoma ambayo ndio pendwa zaidi na ndio jina la albamu Nahenzwa. Hiyo nafikiri ni hata si hata nafikiri huo ndio ukweli kwamba ndio ngoma kubwa zaidi na ndio ngoma pendwa zaidi, licha ya kwamba ngoma zangu zote ni kubwa na zinapendwa, lakini kuna ile mizani kwamba kuna ingine imezidi upendo zaidi.
Huo ndio kweli sahihi.
So Nahenzwa imezidi upendo, na nashukuru sana kwa mashabiki kwa show love hiyo ngoma.
Tunakusubiri wewe sasa.
Chingine ni kwamba niko na ngoma ambayo nitaiachia very soon. Ni zawadi ya Valentine inaitwa Nakuhenza Jomo.
Na kuhenza hiyo. Iko kwa album pia hiyo?
Haiko kwa album kwa sababu album imetoka tarehe 29, lakini hii inatoka tarehe 4.
Okay.
So haiko kwa album, lakini mtaipata tu pale pale bado. Yaitwa Nakuhenza Jomo.
Sasa kwa nini tusianze na Henzo alafu tujibu na Nakuhenza Jomo?
Akapela ya Nahenzwa. So I'm in love manzi wenu mimi nahenzwa takavikala naifaswitiati darling mimi nahenzwa takavikala yo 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 nahenzwa simadhe hata mimi na muhenza ni henzaye nahenzwa takavikala. I'm in love manzi wenu mimi nahenzwa takavi naifasitiati darling mimi nahenzwa takavikala yo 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 nahenzwa simadhe hata mimi na muhenza nihenzaye.
Na vikala.
Ila kuna mahali pana nigusa sana ama panaposema ndiwe mijumwa wangu nakulaiki ndapiga madzi na gosi ni madzo madzo pamana umrembo hata ardhi na mbingu viwe shahidi nitakupa mapenzi yangu yote Cheusa I'm in love. Ay.
Hey. Hii ngoma tarehe 14 mwezi wa pili itakuwa ni siku ya maupendo, Valentine Day. Alafu kabla hatujapiga hii akapela nyingine, nikukumbushe kwamba tarehe 14 itakuwa ni usiku wa mapendo, lakini tarehe 11 itakuwa pia ni siku nyingine ambapo Ricky Melodies, Mijikenda Band wakishirikiana na Prestige Band, Bola Msafi watakuwa na moja ya tamasha ambalo watakuwa wanalifanya maeneo ya Pub Roma Kiwandani. Ukipitia pale kwa Show Love itakuwa vizuri zaidi, lakini kwa sasa tunamalizia na Henzwa Jomo.
Nakuhenza jo.
Na kuhenza Jomo.
Yeah. Penzi wangu muzo mwenye na kuenza jomue, na kuenza jomu, ndiwe mama wa wanangu kipenzi, I love you. Na kuenza jomu, tuyashinde majaribu, penzi letu linoge, na kuenza jomu. Ah! Na kuenza jomu ndio jina la wewe.
Shukrani sana Ricky Melodies kwa time yako bro. Hii ilikuwa ni mtaa kwa mtaa kama kawa. Mimi naitwa Dullawaghetto. Mitaa yote tunaipitia ili mradi iko na stories za kuangaziwa. Hatuachi mtu, hatuachi habari yoyote. Habari yoyote ambayo inakuhusu na hujaipata, pitia pale FixTV utakuwa unaipata. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe pale, una like, una comment, lakini pia waambie wenzako, tukishare tukiwa wengi inakuwa vizuri, tunazipata story nyingi zaidi. Hii ni FixTV, we can fix it.